Sisi tuko na imani ya kwamba 2032 huenda hii country inaweza kuwa inaongozwa na kijana kama nani? Mimi nakuomba tu kitu kimoja tu. Mungu akikupea hii kiti ya presidency, tafadhali turudi hapa tumshukuru Mungu. Tafadhali turudi hapa tufanye nini? Mimi ninaomba kama timu ya viongozi ya ODM, Sifuna utatupeleka na mtara mtara. Mimi sikusikia Sifuna akisema atatoka ODM, si ndio? But the good thing we know and should be known by many, Kenya is the country that is leading in democracy in East and Central Africa.
Haya, sitakuwa na wengi, hatutaki kutosha nyinyi. Kuna pia naona kuna kijana yangu pia hapa, sijui hata yeye anataka kiti. Kwa machache, kwa mafupi tu, kwa mafupi, alafu tuwapatie hawa nafasi.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Tunashukuru sana kwa viongozi wetu kufika hapa. Kwa majina naitwa Joel Sungai Haya, huyu ni baba yangu hapa. Mimi ni wakili, nilisoma na Bob Orengo, your son, one class. Nilisoma na Babu darasa moja akiwa bado tafuta pale UoN Parklands. And I know you are our senior, Sifuna. Karibuni tena sana hapa. Mimi nilitafuta kiti ya senator Kajiado 2022 na nashukuru Mwenyezi Mungu maana hizo kura zitaanza kuja kujaa mwaka huu, sivyo? Na wote tuko katika hii chama ya chungwa. Na hata tunashukuru zaidi kwa sababu jana yale mambo yalitendeka pale ODM wakataka kutoa Sifuna. Kumtoa ni kumaanisha kwamba sasa tunasimama na yeye kidete, si ndio? Si tuko pamoja na yeye? Hatutapoteza muda kwa sababu ya masaa. Kwa hivyo ni hayo tu, tutapatana pale mbele na Mungu aendelee kuwabariki. Ninapoenda kukaa, naomba niweze kumkabidhi kiongozi Sifuna hii baraka.
Vile tutafanya kwa sababu ya muda na tunaona hawa viongozi wamekuwa wengi, wacha mtu aseme jina lake, kiti anataka na akae. Tafadhali, tafadhali, kwa heshima hawa viongozi. Haya, alafu utapatia huyu kijana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni James Cheptrim. 2022 nilisimama kiti ya MCA kwa upande wa serikali, sasa nimevuka ng'ambo hii. Nasimama kwa kiti ya Wiper Kitengela Ward.
Viongozi wote walioko hapa, mimi naitwa Amos Matuya, youth leader Kajiado East Constituency. We are here because we believe in the cause that is being driven by these leaders. Na mimi nawapatia challenge sisi kama Gen Z tuliwafanyia round 1 June 2024, tukawafanyia 2025 June. Sasa imebaki nyinyi mtufanyie 2027. Thank you very much. Karibuni Kajiado East.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Kwa Waluhya Mulembe bosi. Ya, mimi niko hapa kama upcoming youth leader Kitengela. So niko hapa katika chama cha ODM na napenda sana viongozi wangu. Asante sana kwa nafasi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rhoda Pillay. Niliweza kuwania kiti cha Women Rep 2022 na chama ya ODM, lakini tukaenda zoning, na wakati huu nitasimama tena na tuko na wewe Sifuna 100 kwa 100. Napokea salamu zetu kutoka Kajiado North. Asante.
Praise God.
Amen.
Hamjambo wote. Kwa majina ni Said, nawania kiti ya MCA Kitengela Ward.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Lydia Ngaira. Nimekuwa aspirant Kitengela Ward for 2013, 2017, 2022 na tunaomba pia 2027 Mungu atatujalia. Welcome Senators, Sifuna, His Excellency James Orengo. Sisi watu wa chama ODM kabisa, tulikuwa tunapenda baba na bado tunampenda, na kitu yenye tumesema spirit yake iko Kitengela saa hii.
His spirit is in Kitengela, ready to welcome the team. And what we are saying is, democracy doesn't love comfort, si ndio? Democracy doesn't love comfort. So when you're told to speak up, speak up. So when you speak up, you're told unaenda hivi hivi. So let's keep everything on course. Tuko mbele pamoja. Chama ni
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kafarali, kwa niaba ya wageni ambao ni aspirants. Niko hapa Kajiado kuhimiza vijana tuweze kusimama na chama cha ODM na tuweze kusimama na vijana kwa sababu ni wakati wa vijana. Mimi ni aspirant Lower Savannah Ward, Embakasi East Constituency, na mimi na Babu na Sifuna tuko ndani ndani ndani.
Wow. Ya mwisho ndio huyo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Victoria Mweni kutoka Makueni County. I'm vying for women rep, na kitu nataka kusema ni vitu zote tunabadilisha.
Majenzi wanaongezeka.
Kenya tubadilishi ni bibi na bwana. Sawa? Kila kitu tunabadilisha, bibi na mzee ndo atubadilishe, si ni sawa? Siri ni numbers na majenzi tuko nayo, si ni poa? Tushikane na sisi ndo Sifuna.
Tafadhali wao ndio wa mwisho, tafadhali tutakujua huko nje.
God is good and all the time and that is his nature. Wow. Mimi kwa majina naitwa Godi na mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama cha PNU, na mimi niko na tu kitu moja ya kusema. Babu, wewe ni kiongozi wangu. Mimi natoka kule Embakasi Central unavyojua. Kwa viongozi wote wenye wako hapa, msitishwe, msitishwe. Basi watutishe wote wakiwatisha.
Tafadhali, tafadhali msikuje.
Kwa sababu ya muda, mimi naitwa Masinde Paul, mimi nawania kiti cha MCA pale Kawangware Gatina Ward.
Asante. Kaka, hata wewe. Wacha tu.
Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Kwa majina naitwa Ruben Ntaiya. Huyu ni baba yangu. Hapa tuko nyumbani, ninakaribisha tu kabisa. Senator Orengo, karibu sana. Sisi team leader, Sifuna. Babu is a personal friend, a friend of mine. So karibuni sana. Pia mimi nataka kiti ya MCA hapa, but we save the last for the best. So naomba kiti ya MCA Kaputiei North Ward. So tutapatana huko mbele, tuko pamoja, tuende Kitengela tufanye mambo. Asanteni sana. Thank you.
Basi ile nimalizie mimi niende kukaa chini. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa diwani wangu nilipokuwa mwenyekiti wa kaunti, aje aseme moja afunge ili tupatie, sijui nani mmoja wenu atakuwa na lead viongozi. Sawa sawa, thank you so much. Na kuna pia mzee wa area akuje pia aseme moja, alafu sisi tufunge chapter. Moses Keblo.
Basi hamjambo wote,
Jambo.
tusalimiane.
Haleluya.
Nafikiri yangu ni mafupi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Missionary Felix Ngavi, na missionary ni mtu wa Mungu. Najua nimekuwa councilor miaka 10, tulikuwa na Ndaiya, mimi nilipigana na ile kuchagua yeye kama chairman na ni rafiki yangu. Mimi ningependa tu kusema kitu moja peke yake. Najua mimi ni mtu wa siasa na hata mimi niko na chama. Na mimi bado niko katikati mbili, labda nataka kurudi kusimama, lakini unajua hii watu kama umeshakuwa councilor ama umeshakuwa mtu wa siasa, ni kama mtu amekuta bangi, anataka kuachaka hiyo kitu hata awe namna gani, kwa sababu ushakuwa councilor utakuwa tuna hiyo advice. Mimi kwangu kila siku watu 40 na nimekuwa councilor miaka 10, nimeshinda na hata mimi nikakuja kushindwa kwa sababu utafanya nini? Sasa ile kitu ambayo mimi nilikuwa nataka kumwambia Sifuna, Orengo, Babu, hii watu Mungu iko ndani ya watu, kwa sababu ile kitu wanafanya hawataki kupoteza ile Raila. Unajua sisi ni watu wa Raila na hii Kajiado ni watu wa Raila, na hii watu ndio tuliweka nembo, na ndio sasa wameweka council karibu nusu ya ODM sababu ya baba Orengo. Hiyo kitu ambayo uliwekea watu jinsi umesema, kwa sababu I always follow you guys. Na huyu mtu anaitwa Sifuna anaenda mbali na Babu, I don't know but these guys wanaenda mbali na watu waoni. Ile kitu wanasema ni kitu ambayo inasababisha hii Kenya mzima mpaka kila mtu anataka kuona vijana.
Na huyu mzee amesema lazima niwashike mpaka Ososi ni mtu naye ameangushwa mahali ingine, sijui wapi, Baluyani ama wapi.
Hapa si ni Orkejuamunyi.
So.